Mimi pia venye nakupenda mume wangu, mimi pia ulikuwa naomba nikupandishe cheo, nikute mume mkubwa. Je,
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala.
Ah, mke wangu huyo Lazizi nyonda mkaliaini.
Mobali na.
Mke wangu wa dunia.
Za utokako?
Ah, fresh tu mlitoka, lakini basi kwani nina roho yaani nafikiria mke wangu tu nyumbani, niko kule kazini, lakini roho yote iko kwako, fikiria wewe tu.
Naelewa, naelewa.
Sasa mke wangu, mi nilikuwa na wazo na ni wazo ambalo nalifikiria kutoka last week, lakini nikawa nasema acha nitafutie muda wake mwafaka.
Naam.
Mke wangu, wajua mi sipendi kabisa ukipitia pitia bukdha nini, no, I don't want. Unaona, nikafikiria lazima nije na suluhisho la kwamba mke wangu atakuwa piti piti mitihani, saa ingine tumfanya hivi, sijui mchonga chonga, alafu tunataka tena utupige sapa, staki mara sijui mke wangu sijui mwenyewe anchoka hivi wachonga chonga, alafu mimi namhitaji, no. Yani nikasema no, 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 hapa lazima nitafute suluhisho. Sasa mke wangu, mi nilikuwa nafikiria nikupandishe cheo. Nilikuwa nafikiria nikupandishe cheo, wewe uwe mke mkubwa, mke mkubwa. Kwa namna hiyo nitafute tu kijisichana tu kijimkemke kidogo, basi kitakuwa chapika hicho kama pengine mama ya kusumbua ile sijui pika pika, hicho ndo kitakuwa chapika, sijui osha vyombo, ndo atakuwa osha vyombo. Yaani nitafute mtu maksudi ya kwamba yeye atakuwa kusaidia saidia hizi kazi, mwenyewe tu kae ukichonga unera. Umenisikia?
Wajua Jay, mi huwa nakupenda sana.
Mke wangu.
Na umeeleweka.
Oh, umenielewa? Ah.
Mimi nimekuelewa.
Okay. Okay.
Sina shaka nalo hilo swala.
Ah. Ah, nice.
Sema nini Bajay?
Naam, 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 naam.
Mimi nilikuwa na swala langu kutoka mwezi uliopita. Sema nikasema nifanye subra.
Okay. Okay.
Sababu kule nilikotoka nilifundishwa mwanamke ni kuwa na subra.
Mke wangu.
Mwenye kusubiri.
Eh, kabisa.
Lakini sasa venye leo mume wangu umeamua ufunguke, mimi pia niruhusu nifunguke.
Ruksa, ruksa, ruksa.
Sasa mimi pia venye nakupenda mume wangu, mimi pia ulikuwa naomba nikupandishe cheo, nikute mume mkubwa. Alafu sasa upande wangu si mambo na kufanya fanya kazi. Mi wangu upande wangu una maendeleo zaidi sababu uwe mume mwenzako yuko vizuri. Yaani kiupande wa senti yuko vizuri yani. Jana ninaomba pesa za ya champali akampa 5,000. Akampa 5,000 jana.
Umwomba huyo jamaa pesa cha champali akakupatia 5,000.
Ni Alfani, si jamaa, aitwa Alfani, rafiki yako yani.
Alfani huyu rafiki yangu.
Alfani.
Mke wangu ngoja.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Hebu ngoja ngoja kidogo.
Nikasema ngoja mfanye subra. Lakini sasa venye mume wangu umeamua mambo yawe wazi, naona mimi sina budi pia nikwambie, sababu vyumba viko vingi huku. Kiasi cha kupishana tu.
Unachomaanisha ni kwamba yani mimi nikiwa nimeongeza na uongeze mwanamume.
Kwa sababu gani je nakwambia hata huo akishanioa, Je, akishanioa hata sasa lazima ufanye kazi. Sababu yuko vizuri. Ona hiyo saa ambayo usema waambia watu mke wako alikununulia Rolex.
Ile siku.
Yake.
Oh.
Ni yake hizo.
Hii si ulininunulia kama zawadi?
Alikuja kutoka China, sasa kwa ndogo. Nikasema nipe nitampelekea Bajay. Alafu hana roho mbaya, akaniambia sawa. Lakini original hiyo ndio nakwambia yuko vizuri.
Kwa hiyo mimi navaa saa lakini saa ya mwanamume mwenzangu ambaye ndo naambiwa leo hayo maneno.
Ah, shida iko wapi Jay? Shida iko wapi? Jay. Jay.
Nisikilize.
Mbona mimi sasa sijalia? Jay, jikaze.
Hapana.
Jikaze mume wangu, jikaze. Nisikize.
Msijikaza mimi. Na yote.
Mbona walia?
Wewe umemfanyaje mwanangu?
Huyu muulize, huyu hapa. Lakini je, jikaze, wewe ni mtoto wa kiume, wewe ni mtoto wa kiume
Mbona walia babangu?
Mama, nilikwambia lile wazo la kwamba niongeze mwanamke silitaki.
je.
Haya lilileta balaa.
Wazo la mama alikuwa.
Yeye ndo aliniambia mimi.
Msikize je, msikize, ni mtu mzima huyo, ni mtu mzima, msikize.
Wewe je, wajua kwa nini mimi nilikwambia uoe mwanamke mwingine? Ni kwa sababu ya huu mke wako na haya madude yake. Eh? Mwanamke ambaye hafikirii kufanya kitu kingine isipokuwa ni kutafuta hayo madude. Usinikondolee macho mimi, wanikodolea macho mimi. Hizi tabia zake za kutafuna haya madude mpaka anakosa ufahamu ndo yanafanya nikwambie uoe mke mwingine. Sasa hilo nalo ni jambo la kulia.
Je, nisikize.
Wewe usinikodolee macho tena, wewe ndo sababu kubwa wewe. Wewe hakuna kazi nyingine ambayo wewe kazi ni kujifukiza na kutafuna migoka. Kujifukiza na kutafuna mogoka ndo kazi yako wewe.
Wajua Susan, ukiendelea hivyo,
Tena koma wewe, usiniite kwa jina langu.
Susan, ukiendelea hivyo nitakupandisha cheo. Wewe pia uitwe na nikuiteje? Mama vya mkubwa. Ni hivyo? Ni hivyo? Mama vya mkubwa. Ukiendelea hivyo nitakutafutilia mama vya mwenzako.
Wamsikia?
Ah, lakini nimekwambia.
Hivi Jay, lakini na wewe ndo wamfanya huu mwanangu awe baridi wewe hapo. Wewe ndo unamfanya huu Jay awe baridi.
Mimi nakwambiaje? Wewe mtibue tu. Mtibue tu.
Mkutibue nini?
Kesho utamka una mama vya mwenza humo ndani.
Usikia sasa, usikia sasa. Mawazo yako huwa siyapendi mimi.
Lakini Jay, mimi huwa ninakuuliza mara hivi uliumbwaje wewe? Yaani wewe ukitaka lia jua lichomoke mpaka lizame lazima utaoa.
Sioi sasa.
Wasema nini?
Twende nu, sioi.
Je, msikize mamako?
Sitaki, sitaki twende nu. No. Sitaki.
Hey! Nyasaye wange unobaloka.